Karibu kwenye sehemu ya pili msikilizaji ya simulizi yetu nzuri ya kipelelezi na mapigano iitwayo Document namba 72. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Kevin JR alikuwa amepewa taarifa za kifo cha mzee Barnes pamoja na kijana wake ambaye jana walikuwa wanaongea habari za kufanana na mtu mmoja miaka ya nyuma sana huko. Hizo habari zilikuwa zimempa mshtuko usio kwa kawaida. Sasa alikuwa anaelewa kwamba ni kwa nini watu hao mpaka muda huo hawakuwa wamefika kazini na wasingefika kabisa milele. Alikuwa na maswali mengi sana, ila alimjibu mwanamke huyo kwamba angeweza kufika kwa muda mfupi ujao, kisha akakata simu. Alikaa chini kinyonge sana kuelewa kipi ambacho kilikuwa kimewakuta watu hao na kwa sababu zipi hasa mpaka wafe pamoja. Kwani kuna mambo ya siri ambayo huenda walikuwa wanashiriki bila mimi kuweza kujua ndio yamewaua? Alikuwa anajiwazia tu mwenyewe, lakini hakupata jibu zaidi ya kubaki tu kuumia tu kwenye moyo wake. Mzee Barnes licha ya kuwa mfanyakazi wake, lakini kwake alikuwa anamuona kama baba na alikuwa akimheshimu sana isivyo kawaida. Swala la mzee huyo kufa ilimuuma sana. Hakuweza kabisa kukaa ofisini tena kwa wakati huo. Akaamua tu kuifunga ofisi na kutoka ili aelekee kwa mzee huyo kuweza kupata taarifa zaidi ya nini ambacho kilitokea na pia kujua ni kwa namna gani anaweza kuisaidia familia hiyo. Alikimbiza gari yake sana mpaka alipokuwa amefika maeneo ya Mwenge ambako ndipo palipokuwa na nyumba ya mzee huyo. Baada ya kufika alitaka kuingia getini, lakini akazuiwa na maaskari ambao walikuwa wamemwambia kwamba eneo hilo lote lipo chini ya ulinzi kwa sababu ya kiusalama. Hivyo hakuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kuingia kwa sasa mpaka baada ya kupata taarifa nyingine, maana hata familia ilikuwa imehamishwa kwa muda huo ili kupisha tatizo kama hilo lisijirudie tena. Tukawa tumeishia hivyo msikilizaji, twende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya pili. Tukiwa tunaanza na simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Document namba 72. Fabian Babu ndo mtunzi, na unaambiwa kwamba simulizi ni mwendelezo wa simulizi iliyokuwa inakwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Kama hujaipata hiyo basi hakikisha unaipata hapo ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, inapatikana mwanzo mpaka mwisho. Android application pia ndani ya SMX hapo na kunaipata kwa uzuri. WhatsApp ni 0677062012. Vivyo hivyo hii simulizi inapatikana huko mpaka mwisho bila kusubiri. Hii ni document namba 72. Director ndio kwenye mic kujuza nini kiliendelea wakati Simulizi Mix ndo andaaji wa simulizi hii. Tunaendelea na sehemu ya pili. Basi hakuna namna zaidi ya kukubali tu kuondoka kishingo upande, kichwa kikiwa kinamuuma kwa mawazo na maswali mengi sana ambayo alikuwa anahisi kwamba huenda familia hiyo ingeweza kumsaidia kumpa majibu ili ajue kwamba mzee huyo kilichokuwa kimemuua kilikuwa ni nini hasa. Aliondoka kuelekea njia ya Mikocheni, huko alikuwa anakwenda kumuona dada yake wa damu kabisa. Alipita eneo kilipo kituo cha redio cha Clouds FM na kutembea kwa gari kama dakika 5 tu. Akakunja mkono wake wa kulia na kupaki karibu kabisa na geti moja ambapo alifunguliwa baada ya kupiga honi moja tu. Hata hivyo hakuweza kabisa kuingia na gari. Aliacha nje, yeye akawa ameingia kwa mguu mpaka uani ambako alisikia kama mtu alikuwa na hema. Alifika kwa na kumkuta dadake akiwa anafanya mazoezi kwa nguvu kubwa sana. Alitabasamu kwa mbali. Huyo ndiye alikuwa ni Valentina mwenyewe, waweza kumuita Tina. Alivyomuona tu mdogo wake alicheka na kumrushia fimbo moja hivi ngumu ambayo ilikuwa iko chini. Walitaka kuweza kuipasha viungo vyao kwanza kabla ya kuongea. Kivijana akataka fimbo hiyo, lakini kabla hata hajatulia alikoswa na fimbo nyingine baada tu ya kurudi nyuma. Alitaka kuweza kusogea mbele, alipishana na teke kwenye uso wake, lakini alipigwa bonge moja la mtama. Wakati akiwa anahangaika kuweza kunyanyua fimbo ilikuwa ipo kwenye uso wake. Kwa maana hiyo, kama dada yake angeamua kuweza kumzuru angeshamharibu uso wake muda mrefu sana. Sijui hao watu walikufundisha nini huko kwenye mafunzo yako. Mbona umekuwa ni mzito sana namna hiyo? Utaweza hata kujitetea tu kweli ukikutana na mtu mwenye uwezo kama wangu wewe? Dada mtu alikuwa anaongea akiwa anajifuta jasho na kuelekea sebuleni ambako mdogo wake alitabasamu tu na kusikitika huku akiwa anamfuata dada yake nyuma. Aya, naambia kuliko last born wetu. Maana najua kabisa ni hiyo sura yako hiyo jinsi ilivyo, lazima tu kuna tatizo huko ambako ulikotoka huko. Tina aliongea akiwa anampatia Calvin maziwa kwenye kikombe. Walimjua alivyokuwa akiyapenda maziwa na ndio maana hakucheza naye mbali. Una taarifa zote zile kuhusu hawa watu ambao wameuawa wafanyakazi wangu? Swali lake likamfanya dada yake amwangalie kwa umakini sana. Najua tu kwamba wamekufa, ila kuhusu aliyewaua sijajua bado. Mtaani kuna makundi mengi sana ya kihalifu na siku hizi watu wanauana tu hata kwa kudaiana tu shilingi 10,000 tu, hivyo ni ngumu sana moja kwa moja kuweza kujua kirahisi hivyo. Na kingine, hakuna hata mtu mmoja ambaye anahisiwa.
Lakini dada, wewe kila siku upo kazini na imani kabisa kwamba hakuna taarifa za siri ambazo zinakupita. Unajuana na watu wengi sana. Sasa swala dogo kama hilo unakosaje taarifa zake? Usijisahau sana kwamba hata wewe pia ni nani. Wewe na mimi tuna tofauti gani? Wote tunafanya kazi hii ya siri ambayo hata mama hajui. Sasa kwa nini uhisi kama mimi ndo napaswa kuweza kuwajibika? Okay, kuna tofauti wote ule ambao uliouona kwa watu wao kuanzia kazini labda au mazingira ambayo ulikuwa huyaelewi au hata kwa wakati ambao walikuwa wanakutana na mtu ambaye haukuwa na taarifa zake? Hapana, hakuna kitu kama hicho zaidi tu ya jana tu ndipo ambapo nilikuwa niwasikia akiwa anaongea mambo ambayo hayakuwa kawaida kwangu. Yapi hayo? Nilimsikia mzee Barez akiwa anadai kwamba mimi kuna mtu ambaye wa zamani kidogo ambaye alikuwa ni muuaji na fanana naye sana kwa kila kitu. Ukafanyaje baada ya hapo? Nilienda kumuuliza mama. Hey, unataka kuhisi kama mama ndiye ambaye kawaua au mbona unakuwa na akili za kitoto Kevin JR? Dada mtu aliuliza kwa jazba sana. Sister, sio hivyo. Kevin kabla hajajibu simu yake ilianza kuita. Alikuwa ni mke wa mzee Barez akiwa anapiga simu. Naomba leo usiku uje tafadhali na mambo nataka nikwambie. Naogopa sana kuhusu usalama wanangu. Mwanamke yule alikuwa ameongea kwenye simu akiwa anaonyesha dalili za uoga. Wewe uko wapi? Sawa, nakuja. Mwanaume alikata simu baada ya kuelezewa mahali ambapo mama huyu alikuwepo. Hakukaa tena humo ndani, alitoka bila hata kuaga, akihitaji kuwa ofisini ili baadaye awepo kwa mke wa mzee huyo. Hata dada yake pia alibaki anamshangaa tu mdogo wake. Saa 2 ya usiku ilimkutia JR Kevin njiani akiwa anaelekea Mbande. Huku alikuwa anaenda kukutana na mke wa mzee Barez ambaye alimwahidi kwamba kuna kitu alihitaji kumwambia. Mwanaume alitumia dakika 40 tu pekee kufika Azam Complex. Huo ulikuwa ni uwanja wa timu ya mpira wa miguu wa Azam. Aliongeza spidi maana ilibakia muda mchache sana kuweza kufika hapo Mbande. Dakika chache sana zilizokuwa zimefuata alikuwa yuko ndani ya eneo hilo. Alisimamisha gari yake na kugeuka sehemu zote mpaka alipokuwa ameona nyumba yenye rangi ya blue. Alitabasamu maana alikuwa ameelekezwa eneo hilo, na hiyo ndio ilikuwa nyumba pekee yenye bati la blue ndani ya hilo eneo. Alisogea mpaka ulipokuwa mlango wa getini, ila alihisi upo wazi. Alichungulia kwa ndani, hakuona kitu zaidi ya taa za ndani tu ya nyumba hiyo ambazo zilikuwa bado zinawaka. Baada ya kuingia toka amesimama kwanza, mwili ukamsisimuka mno, ndipo alipogeuka upande wa kushoto. Alishangaa sana baada ya kuona mwili wa mlinzi ukiwa uko chini. Alisogea kwenye eneo hilo kisha kama amemgusa pua mlinzi huyo ili kujua kama alikuwa na uhai au amekufa, lakini kitu cha ajabu mlinzi huyo alikuwa amezimishwa tu. Alishangaa sana, ni mvamizi gani ambaye alikuwa amekuja na anaonekana kabisa kwamba hakuwa na lengo la kumuua mtu huyo. Sasa kilicho kimemleta hapo ni kipi? Hakuelewa. Akiwa bado ameinama hapo, alikuwa anahisi kama kuna kivuli kinakuja upande ambao yeye alikuwepo. Aliinuka ghafla sana na kisha akawa amerudi nyuma. Alipishana na buti ambalo ni kama vile lingempata, huenda angeweza kutumia kama wiki moja hivi kuweza kuzinduka na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kaa mbali kabisa na familia, utailetea matatizo makubwa sana. Endelea kuishi maisha yako ya kawaida tu kama unavyokuwa unaishi siku zote, na usitaki kabisa kujifanya unaanza kukuza kuza tu mambo, utawaletea matatizo watu wanaokuzunguka bure. Sauti yenye mamlaka ilipenya vizuri kabisa kwenye masikio yake, na maana huyo mtu alikuwa anamfahamu vizuri, ndio maana alikuwa anampa huo ushauri. Kwa maana hiyo wewe unanifahamu vizuri, sio? Kwa hiyo wewe ni nani? Mwanaume huyo ambaye alikuwa amejifunika na shuka jeusi kwenye mwili wake hakujibu kitu zaidi tu ya kukimbilia ulipo mlango wa geti hilo atoke. Nani wa kuweza kumruhusu labda? Alikutanishwa na viganja kwenye kifua chake. Alirudi nyuma kwa hatua kadhaa huku akiwa anaonyesha mshtuko mkubwa sana kwa kijana huyo kuwa na uwezo wa namna hiyo. Kevin Jara alitabasamu na kuikunja suti yake kwenye mkono. Mwanaume huyo alikuwa anatakiwa kutoa maelezo yeye ni nani na alimjuaje Kelvin. Kitu cha ajabu kilitokea. Mwanaume yule alivua shuka lake kwa kasi na kulirushia upande ambao alikuwepo Kevin JR. Alimfunika kwenye mwili wake wakati akiwa anahangaika kujitoa. Mwanaume huyo alijibinua na buti lake na kujizungusha kwa dabu kiki nzito, ambapo mateke yote alikuwa ametoa kwenye kifua cha Kevin JR na kumwachia maumivu. Kasi ya yale mateke ilimfanya ye mwenyewe kuachia lile shuka huku akiwa anajibamiza ukutani. Alidondoka chini akiwa na maumivu ya kutosha.
Alijigonga kwa nguvu sana kwenye mguu wake wa kulia kwa kutumia mkono wake alijigeuza na kusimama kwa sarakasi, lakini alikutana na hewa tu na utulivu humo ndani. Mwanaume huyo alikuwa ametoweka zamani sana. Alinama na kumgusa yule mlinzi kwenye mshipa wa shingoni kwa nguvu na kumfanya ashtuke kama alikuwa ametoka usingizini. Kuna nini? Kuna nini kwani? Aliongea mlinzi huyo akiwa ni kama vile alikuwa ametoka usingizini. Aliyekuwa hapa ni nani? Kevin Jayara ameuliza baada ya kugundua kwamba kijana huyo alikuwa alimtambua vizuri, maana alikuwa ni bosi wa bosi wake. Sikumbuki chochote kile. Maana kwa mara ya mwisho nakumbuka kuna mtu alikuwa amegonga mlango, lakini nilivyokuwa nimefungua tu sikuona mtu. Sijaelewa tena kilichoendelea mpaka sasa hivi nilivyokuwa nimekuja kushtuka hapa. Alionekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa yupo kwenye hilo eneo. Alikuwa akifanya mambo yake kwa kasi mno na kwa ufanisi mkubwa. Kevin Jayara aliamua tu kumwacha mlinzi huyo na kuelekea ndani ambako hakuwa na uhakika na familia hiyo ilikuwa ipo kwenye usalama, ila kitu ambacho kilimshangaza sana ni baada ya kukuta mlango ukiwa umefungwa, kumaanisha kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ameingia hapo ndani kabisa. Ina maana hata yule mgeni ambaye alikuwa amepishana naye hakuingia ndani. Sasa alikuwa amekuja kufanya nini? Hata yeye pia kuelewa, ila alikuwa akikumbuka sana ile kauli ya kwamba kaa mbali na hii familia maana utailetea matatizo makubwa sana. Kevin Jayara aligonga mlango huu ambao ulikuwa unaenda kufunguliwa na mama huyo mmoja kwa moja. Sebuleni palikuwa pako kimya sana. Ni wao tu wawili ndio ambao walikuwa kwa hapo. Pole sana kwa matatizo makubwa sana ambayo yameweza kuwatokea. Tunashukuru sana kwa hilo na samahani sana kwa kukusumbua, maana hata mchana pia nimepata taarifa kwamba ulikuja kule. Niseme tu asante sana kwa sababu mume wangu alibahatika sana kupata bosi mwenye moyo kama wako. Maana kwa majukumu ulionayo sikuzani kabisa kama unaweza kukubali kupoteza muda wako kwa sababu ya familia yetu. Huu msiba ni wetu sote. Yule aliyekufa kwangu hakuwa mfanyakazi tu, bali kwangu nilikuwa namuona kama baba. Amekuwa mwema sana kwangu siku zote na kutimiza majukumu yake kwa asilimia 100. Hivyo mazishi yake kampuni itasimamia, lakini pia mtalipwa stahiki zenu zote mpaka kesho asubuhi malipo yatakuwa yako tayari. Asante sana mwanangu. Mungu aendelee kukupigania tu siku zote. Mume wangu amekufa, lakini kuna mambo ambayo sio ya kawaida na siyaelewi. Sijamwambia mtu yoyote ule, hata polisi pia. Nimewambia sijui lolote lile bana. Siwaamini sana. Hivyo nahitaji kukufikishia wewe ili uone ni sehemu gani unaweza kutusaidia. Mama huyo alikuwa ameweka kituo kidogo kabla ya kuweza kuendelea kumsimulia mwanaume huyo kwamba ni kipi hasa kilikuwa kinamtatiza au ni siri ipi ambayo alikuwa nayo kwenye moyo wake. Jana baada ya mume wangu kurudi nyumbani, kuna watu walikuwa wamefika hapa nyumbani. Samahani, umesema watu? Ndio. Ikawaje? Hao watu walikuwa wamefika kule tulipokuwa tunaishi wakidai kwamba ni wageni wa mume wangu, hivyo walikuwa wanahitaji kuongea naye na kufanya mazungumzo ya siri. Hivyo walitoka na kuenda upenuni mwa nyumba ambako huko walikaa kwa dakika 30 tu kisha wakawa wametoka. Baada ya kutoka kule, mume wangu alikuwa amekuja na kuniaga kwamba anatoka mara moja na hao watu na angerudi baada ya muda fulani. Wakati anakuja kuniaga alirudi akiwa yuko tofauti sana, maana hata hali yake pia ilionekana kubadilika na kuwa kama vile mtu aliyekuwa na wasiwasi sivyo kwa kawaida. Alinipa ishara ya kukataa jambo, ila sikumuelewa, maana watu wale walikuwa wamefika tulipokuwa tumesimama, hivyo walikuwa wameongozana naye na kutoka wakiwa kwa pamoja. Baada hapo mume wangu hakurudi tena mpaka asubuhi ambapo tulikuwa tumekesha tukiwa tunamsubiri. Zimetoka taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna miili miwili ilikuwa imepatikana kwenye mtaro ikiwa imekufa. Nilipata wasiwasi mkubwa sana kwa maana mume wangu alikuwa bado hajarudi tangu jana yake na simu yake alikuwa ameiacha nyumbani. Baada ya kuona miili ile ndipo nikagundua kwamba alikuwa ni yeye na kijana ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwenye kampuni yako. Mama huyo alimaliza maelezo yake ambayo Kevin Jayara alikuwa akiyahitaji sana, ndio sababu kubwa ambayo alikuwa anaisubiri kwa hamu sana. Ulifanikiwa kuweza kuwaona watu? Hapana. Sikufanikiwa kuona sura zao, maana walikuwa wamejifunika na mashuka meusi kwenye miili yao mpaka usoni. Unasema walijifunika na mashuka meusi? Kevin Jayara aliuliza kwa mshangao sana, kwa sababu dakika chache tu alipotoka kupambana na mtu ambaye alikuwa yuko ndani ya mavazi meusi kama ambayo alikuwa ameyazungumzia mama huyo. Ndio. Je, kuna ishara zote zile kwa mume wako ambazo labda uliziona siku kadhaa kutoka kwake kabla ya kifo chake ambazo ulikuwa huzielewi? Hapana, mume wangu alikuwa ni mwazi sana, hivyo kama kungelikuwa na kitu cha tofauti basi mimi ni lazima angeweza kuniambia tu kwa namna yote ile, ila mama huyo Akiwa anaendelea kuelezea ni kama vile alikumbuka kuhusu jambo fulani hivi ambalo lilimfanya gande akiwa kama anavuta kumbukumbu fulani hivi za nyuma. Kevin Jeyala alikuwa makini sana kumsikiliza. Nakumbuka siku chache kabla hajafa aliniambia kwamba kuna jambo anahisi kwamba alipo sawa. Anadai kwamba kuna kitu kinamkumbusha sana maisha ya huko nyuma ambapo kuna mambo yaliwahi kufanyika kwenye hii nchi na huenda akajirudia kwa mara nyingine tena. Aliniambia kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amemuona anamkumbusha sana maisha yaliyokuwa yamepita hapo, japo hana uhakika sana, ila atakapokuwa na uhakika ataniambia. Hivyo nilikuwa nasubiri kwa hamu kubwa sana aweze kuniambia ni kitu gani hicho, ila kwa bahati mbaya sana hajaniambia chochote kile mpaka anafariki. Mama huyo aliongea akiwa ameinama chini kwa masikitiko makubwa sana. Kuna mtu yeyote yule ambaye umeongea naye kuhusu hizi taarifa? Hapana, wewe ndiye mtu wa kwanza. Sasa kwa sasa cha kufanya, inatakiwa siri zote ambazo unazo kumhusu mmeo inabidi uzizike kwenye moyo wako na kifua chako. Yaani usije kabisa ukathubutu kumwambia mtu yeyote yule mwingine kwa gharama yote ile. Kama kuna mtu ambaye atakutafuta na kuhitaji kujua, mwambie kwamba hakuna ambalo unajua lolote lile. Na kwa sasa hivi usije kabisa ukanipigia simu kwa namna yoyote ile, labda tu pale ambapo unahisi kwamba upo kwenye hatari ndipo unipigie simu haraka sana. Nimefanya hivyo kwa sababu nahisi huenda kuna watu ambao wanatufuatilia, hivyo huu muda mimi nitaweza kuutumia kufanya uchunguzi ili nijue tatizo liko wapi. Pesa zenu zote nawaingizia kwenye akaunti zenu asubuhi, na kwa sasa hivi najua kabisa kwamba mtakuwa mko chini ya jeshi la polisi. Hivyo jiangalie sana na uyazingatie haya niliyokuambia kwa ajili ya usalama wa familia yako. Kevin JR alimaliza maongezi na mama huyo huku akiwa anaaga kuondoka hilo eneo, kichwani akiwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa anajiuliza kuhusu hao watu wanaovaa hayo mashuka meusi na mambo ambayo yapo nyuma yao. Mita chache kutoka eneo lilipokuwepo bunge la nchi ya Tanzania, mji uliofahamika kama Dogma tulipo, kwenye chumba kimoja cha mapumziko walionekanika vijana wawili wakiwa wako ndani ya suti huku wakiwa wanabadilishana mazungumzo ambayo yalionekanika kutokuwa na maelewano makubwa. Ndugu yangu, je, mimi sikuelewi kabisa mpaka sasa hivi lengo lako kubwa hasa ni lipi mpaka unataka kufanya haya yote? Hauwezi kunielewa kwa sababu unaishi kama bendera fuata upepo tu, hujui kabisa hata kesho kipi ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika ndani ya nchi yako mwenyewe. Sasa sijui huo ubunge wananchi wako walikuwa wamekupa vipi mwanaume mwoga kama wewe ambaye huwezi hata kuwasemea kabisa changamoto zao zikatatuliwa. Mwanaume aliyekuwa anajulikana kama Isaya Ndango aliongea kwa jeuri kwa mbunge mwenzake huyu, huku yeye akiwa anajinasibu kwamba alikuwa yuko shababi, hivyo hakuwa akiogopa chochote kile. Muda mwingine kukurupuka kwa mtu, kuropoka uwaga hakutoi maana ya moja kwa moja kwamba yeye ni mpenda haki na anatumia akili kwa kile ambacho anakuwa anakifanya. Jambo ambalo alifanya linaenda kuigawanyisha nchi kabisa na kufanya watu waanze kuichukia serikali yao. Sasa huoni kama unaingiza nchi kwenye machafuko makubwa? Tumia akili ndugu yangu, na sio kuhitaji tu kutafuta umaarufu na sifa za muda mfupi ambazo zinaweza kukuletea matatizo na kuiweka nchi kwenye machafuko yasiyokuwa na ulazima kwa tamaa za watu wachache. Mbunge huyo alimsihi sana Isaya Ndango kusitisha kabisa hicho ambacho anahitaji kuweza kukifanya. Isaya alicheka kwa muda kwanza akiwa anamwangalia mwenzake huyo usoni kwake, huku akiwa anafunga vizuri kifungo cha juu cha koti la suti. Nina hakika mpaka hapo ulipo wewe mwenyewe haujui unataka nini, na ndio maana unakosa msimamo kwa kuhisi kwamba mimi natafuta sifa. Na kukumbusha jambo moja tu. Unahisi kwamba ni kwa nini mimi ndiye mwanasiasa pendwa zaidi nchini kwa sasa? Unahisi ni kwa nini wananchi kila siku wanaliimba jina langu kwamba siku moja nataka kuweza kuingia Ikulu? Vipi unahisi haya mambo yanakuja tu kwa bahati mbaya? Isaya Ndango alimuuliza mbunge mwenzake huyo, kisha akaendelea. Mambo sio rahisi kama ambavyo unakuwa unayaona wewe kwenye macho yako tu kwamba yanafanyika. Kila ambacho unakuwa unakiona kwenye macho yako basi ujue kwamba walikuwa wamekaa watu wenye akili wakaweza kukipanga na namna jinsi ya kuweza kukimaliza wanajua. Sasa ukija na uoga wako hapa na kuanza kuhubiri kwamba natafuta sifa, basi wewe ndiye ambaye utakuwa hauna akili kabisa na unategemea akili za watu wachache ili uweze kufanya mambo yako. Alitulia na kuendelea tena. Hii nchi ni nchi iliyobarikiwa sana kwa kila kitu, kuanzia rasilimali zake, watu wenye uwezo mkubwa kiakili, na kiuongozi ambao kwa tamaa za watu wachache wenye nia ovu hawapewi kabisa nafasi, kwa sababu watu hao wanaogopa kwamba nafasi zao zitabebwa na hao watu. Hao watu wenye uwezo mkubwa ndio ambao wanaopaswa kuweza kuiongoza serikali ambayo imejaa udhalimu, ukatili wa kila namna. Watu wanauawa kila siku, watu wanalia ajira kila kuitwapo leo, huku viongozi wakubwa wakiwa wanawaajiri ndugu zao tu ambao hawafai kabisa hata kuwa viongozi sehemu yoyote ile. Nchi inapelekwa mputa mputa tu kwa maslahi ya watu wachache. Hivyo mtu kama mimi siwezi kabisa kukubali kuiona nchi yangu ikiwa inateketea na kumwogopa mtu yoyote ule. Na ndio sababu nifanya mpaka nimepigania hili mpaka leo bunge limeitishwa rasmi ili tuweze kuzungumza kwa kina kuhusu hili jambo na mwafaka wake utakuwaje mbeleni. Hivyo kwa leo wabunge na viongozi wengine ambao watafika leo nitajua ndio hao ambao tuko nao pamoja kwenye safari hii hapa ya kwenda kupata nchi mpya yenye kila lililo jema. Alimaliza kuongea huku akiwa anaangalia saa yake. Mbunge mwenzake ni kama vile hakumuelewa, ikamlazimu kumuuliza, usiniambie kwamba ulikuwa umepita kwa kila mbunge kuweza kumshawishi kuhakikisha kwamba unatekeleza mipango yako? Aliuliza kwa mshangao, lakini Isaya Ndango alitabasamu tu. Nisikilize rafiki yangu, mimi na wewe tumeanza siasa pamoja tukiwa tuko sekondari, lakini wewe ni mwoga sana. Kwa sasa hivi mimi ndiye mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa zaidi nchini, hivyo kuwashawishi watu kwangu ni kazi ndogo sana, ndicho ambacho nilichokuwa nimeanza nacho. Najua kwamba kama wabunge wengi wakiwa kwa upande wangu, basi kazi inaenda kuwa rahisi sana kwa upande wangu. Isaya, unamaanisha nini kusema hivyo? Hili jaribio langu la kwanza kuenda kuharibu kila kitu ambacho unakiona. Na baada ya hapa nadhani kwamba karibia kila mbunge atakaye kwa upande wangu pale ambapo watasikia kile ambacho nitakiongea bungeni. Hey, subiri kidogo. Unamaanisha kwamba unataka? Mwenzake huyo alikuwa anaongea kwa kigumizi, mbunge Isaya alimsaidia kulisema hilo jambo. Tunataka kuweza kuipindua serikali madarakani. No, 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 Isaya. Umepatwa na nini ndugu yangu? Yaani mpaka unawaza mambo mazito na ya kigaidi namna hiyo? Ni tamaa madaraka au ni kipi ambacho kimefanya mpaka ghafla sana umebadilika namna hiyo? Rafiki yake alikuwa ameshangazwa sana namna jinsi mwenzake huyo alivyokuwa anawaza mambo mazito sana namna hiyo. Haupaswi kabisa kuniuliza mimi hilo swali, bali unatakiwa kuweza kuwauliza hao viongozi wako kwamba wanafeli wapi mpaka mbunge wa kawaida tu kama mimi nataka kuwatoa madarakani. Hili jambo haliwezekani Isaya. Unajua kwa nini sikutaka hata kukushirikisha wewe? Hapana, sababu ndio hiyo. Wewe ni mbinafsi sana kwa sababu huwaga unajiwazia wewe tu na sio vinginevyo. Mimi na watu wengi sana ambao wapo upande wangu, hivyo usije kabisa ukahisi kwamba eti nayafanya haya mambo kwa kuweza kurupuka tu kama ulivyokuwa unahisi wewe. Yule rais hafai kabisa kuiongoza nchi tena kuanzia sasa hivi. Ana mambo mengi sana ya kutisha nyuma ya pazia ambayo wananchi wakishayajua tu basi siku hiyo hiyo watahitaji wamtoe hata kwa nguvu pale Ikulu. Ndo uwaze kumtoa rais madarakani ndugu yangu. Kipi ambacho kinakupa hiyo jeuri namna hiyo? Mbunge huyo baada ya kuuliza, Isaya alitabasamu tu na kuangalia saa yake, na ghafla mlango wa iko chumba alichokuwepo kwa umefunguliwa. Mtu aliyekuwa ameingia humo ndani alimwacha mdomo wazi mbunge huyo, lakini kwa Isaya Ndango ilikuwa ni tofauti, maana hata kauli ambayo alikuwa anatamka ilizidi kumchanganya mwenzake huyo. Mr. President, karibu sana. Mbunge huyo alishangazwa na mambo makubwa mawili. Aliyekuwa ameingia hapo alikuwa ni waziri mkuu wa nchi ya Tanzania. Wakati akiwa anajiuliza kwamba ni vipi waziri mkuu naye anahusika, ndipo aliposhangazwa zaidi na maneno ya Isaya Ndango baada ya kumuita waziri mkuu huyo Mr. President. Kichwa chake kwa haraka haraka kiliweza kuelewa kwamba ina maana kwamba kama huo mpango wa kuipindua serikali rais pamoja na serikali yake ukikamilika, basi waziri mkuu ndiye ambaye alikuwa anategemea kuweza kukalia kiti hicho. Sasa alielewa kwamba ni kwa nini Isaya Ndango alikuwa na jeuri ya kusema kwamba ana watu wazito sana upande wake. Sasa mpaka mtendaji mkuu huyo wa serikali alikuwa yuko upande wake, basi ilionyesha kabisa kwamba alikuwa na mengi makubwa ambayo walikuwa wanataka kuyafanya. Hata hivyo aliona kwamba ni jambo la hatari sana ambalo walikuwa wanalifanya. Vipi kama ingejulikana moja kwa moja, na alikuwa amesema siku hiyo anaenda kumwaga mboga mbele ya bunge ambalo linarushwa moja kwa moja mubashara kabisa na watu wanakaa wanaangalia kinachoendelea. Moyoni mwake alikiri kwamba hakuwa tayari kabisa kushiriki kwenye hilo jambo Kwa maana hakuelewa rais huyo alikuwa amekosea wapi, kwa maana alikuwa anamuona kama mtu safi ambaye alikuwa anaiendesha nchi kwenye misingi safi kabisa na demokrasia wazi kabisa ambayo kila mwananchi alikuwa anaifurahia. Vipi leo aambiwe kwamba kiongozi huyo alikuwa ana mambo ya ajabu ambayo kama wananchi wakiyajua wanaweza kumtoa madarakani hata siku hiyo hiyo? Alichoka, maana hakuwa na majibu ya moja kwa moja. Swali la mwisho ambalo alikuwa ameshindwa kulipatia majibu yake ni kuhusu huyo rafiki yake. Ni kwa nini alikuwa amemficha kwa kipindi chote hicho? Alikuwa hamwamini? Na kama alikuwa anataka kumtoa rais madarakani, maana yeye ndiye ambaye anaitaka hiyo nafasi, kwa sababu wananchi wanamkubali sana kwa siasa zake zenye mitazamo ya mbali mno. Iweje aweze kumpatia hiyo nafasi waziri mkuu ndiye ambaye aingie Ikulu? Kama waziri mkuu akiingia Ikulu, yeye atakuwa nani? Na ana mpango upi hasa wa siri ambao unamfanya azisukume kete zake kwa kujiamini sana namna hiyo mpaka kuwaza mambo makubwa kiasi hicho? Akiwa kwenye hayo mawazo ndipo waziri mkuu alipokuwa amemsogelea. Heshima yako mheshimiwa. Alimsalimia kiongozi huyo mkubwa kwa heshima. Jina lake alikuwa akijulikana kama William Ivan Msoka. Hilo ndilo lilikuwa jina la kisheria la mheshimiwa waziri mkuu huyo wa nchi ya Tanzania. Alimpa mkono mbunge huyo ambaye alikuwa na wasiwasi mno, macho yake yakiwa yanamwangalia Isaya na kumuuliza, mbona huyo kijana ana wasiwasi sana? Hauoni hatari kuingiza watu waoga kama hawa kwenye mpango kama huu? Waziri mkuu aliuliza huku akiwa anageukia upande wa mbunge yule na kumkazia macho. Hapana mheshimiwa, huyo ni kijana wangu tangu tukiwa tunakuwa, na ndio maana hata safari yetu inafanana sana kwa kila kitu, hata majimbo yetu ni jirani, ila nadhani kabisa kwamba hakutegemea kuweza kukuona hapa na ndio maana ana wasiwasi kiasi hicho, maana sikumwambia kabisa kwamba nakuja. Isaya Mdango ilimbidi amtetee mwenzake, maana hakuwa na namna nyingine, huenda angeingia kwenye matatizo. Waziri akamwangalia vizuri sana huyo mbunge na kutamka, nadhani ni muda mwafaka tuelekee kutekeleza jambo letu, maana ni dakika 20 tu zijazo bunge linaanza, ila kuna kitu kimoja ambacho naona kabisa kama hakipo sawa. Alimgeukia mbunge Isaya akiwa anahamaki kwa mshtuko. Spika wa bunge hatakuwepo leo. What? Kivipi? Isaya Ndango alishtushwa sana na hayo maelezo ya ghafla ambayo hakutegemea kabisa. Ameitwa na rais muda sio mrefu na kudai kwamba wana kikao cha dharura. Unamaanisha kwamba mheshimiwa rais anajua juu ya huu mpango wetu? Sina uhakika na hilo, ila na kahakikisha kwamba unaongea kila kitu mle. Hivyo hata kama atakuwa amejua atashtuka akiwa ameshachelewa tayari. Hivyo kwa leo bunge litaongozwa na naibu spika. Ni muda sasa kwenda kuanza rasmi mapinduzi kwa kuwafahamisha wananchi yale ambayo walikuwa hayajui. Mr. William Msoka aliongea kwa kujiamini sana na kutoka humo ndani, kwani hakutakiwa kabisa kuongozana na vijana hao. Isaya alimsogelea mbunge mwenzake na kumpiga mgongoni. Ninayo karata yangu ya muhimu sana ambayo ipo mahali nimeiweka. Sina wasiwasi, ile nitaitumia tu kama plani B pale ambapo yatakapokuwa ni mabaya sana kwangu mambo. Usijali, huu mchezo unauchezesha mimi. Aliongea kwa tabasamu huku akiwa anataka wenzake hao wamfuate nyuma. Mbunge huyo hakumfuata kama Isaya alivyokuwa amehitaji, bali alichepuka na kutokea mlango mwingine. Aliondoka kabisa eneo hilo. Yeye hakutaka kuwa mmoja wa wale waasi wa nchi yake mwenyewe. Bunge ndani ya mji mkuu wa Dogma tulipo lilikuwa linaendelea mubashara kabisa na watu walikuwa wanaliona moja kwa moja. Bunge hilo la 17 kufanyika ndani ya nchi ya Tanzania. Watu wengi walikuwa wanapenda sana kushuhudia moja kwa moja ili kuweza kuona ni kwa namna gani wabunge wao walikuwa wanawakilisha pamoja na kuwasilisha changamoto zao ambazo walikuwa wanazipitia mtaani. Watoto walitoa heshima kwa naibu spika wa bunge ambaye alitoa taarifa kwamba siku hiyo mheshimiwa spika asingeweza kufika hapo kwani alikuwa akitekeleza majukumu mengine ya nchi, hivyo bunge angeliongoza yeye siku hiyo. Naibu spika wa bunge alikuwa ametoa taarifa kwamba siku hiyo bunge lilikuwa limehudhuriwa na wabunge 180, wageni waalikwa 10, mawaziri 7 pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi ya Tanzania. Hivyo kwa ujumla wake walikuwa wanafika 198, lakini ukijumlisha na yeye walikuwa wanafikia watu 199 ambao walikuwa wako ndani ya bunge kwa siku hiyo kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye hilo bunge. Naibu spika wa bunge aliongea kwa sauti na kudai kwamba mijadala inafunguliwa rasmi, na mchangiaji wa kwanza angelikuwa ni mbunge Isaya Ndango ambaye alikuwa anatakiwa kuelezea mambo yake haraka sana kwa muda ambao alikuwa amepewa. Mwanaume huyo alisimama na kuiweka sauti yake vyema huku akimkonyeza waziri mkuu ambaye alikuwa amempa ishara ya kuendelea na hicho ambacho alikuwa anataka kusema. Dakika chache nyuma kabla ya bunge kuanza, kwenye ofisi moja kubwa ndani ya jengo la ghorofa hapo ndani ya mji wa Dogma tulipo, alionekana mwanaume mmoja mwenye upara akiwa anaingia ndani ya lifti ambayo bila shaka ilikuwa inampeleka juu ya jengo hilo kubwa. Alishukia kwenye ghorofa ya 7 ambapo alikuwa amepitiliza moja kwa moja kwenye ofisi kubwa ambayo hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kumzuia kwa sababu taarifa zake zilikuwepo za ujio wake. Ndani ya ofisi alikuwepo mwanaume ambaye alikuwa na mwili mkubwa akiwa amekaa kwenye meza yake. Alimwangalia mwanaume aliyekuwa amefika hapo kama ishara ya kusikiliza kwamba alikuwa anataka kusemaje. Bosi, una hakika na hiki ambacho tunachohitaji kukifanya? Mwanaume huyo alikuwa ameuliza huku akiwa anamwangalia bosi wake ili kupata uhakika wa jibu lake. You just do it, Derek. Akimaanisha kwamba fanya tu Derek. Bosi huyo alijibu kwa sauti nzito akiwa anampa taarifa kijana wake huyo ambaye alijulikana kama Derek kwamba afanye tu. Hakutakiwa kabisa kuwa na maswali mengi kwa sababu maamuzi yalikuwa yameshafanyika. Derek alichukua remote mezani na kuwasha runinga ambayo ilikuwa iko ukutani. Ndio muda ambao bunge lilikuwa linaanza rasmi ndani ya mji wa Dogma tulipo. Wakiwa wanaangalia hapo ndipo muda ambao mbunge Isaya Ndango alikuwa amepewa ruhusa ya kuweza kuwasilisha mapendekezo yake au maoni yake mbele ya bunge. Derek alinyanyua simu yake na kuipiga mahali. Simu hiyo iliita kwa sekunde 2 tu ikapokelewa. Do it. Ndio amri ambayo ilikuwa imetoka upande wa pili na kuikata simu hiyo. Kisha macho yake akayageuza tena kwenye runinga akamwangalia kijana huyo mbunge akiwa anataka kutafuta umaarufu kupitia makosa ya wenzake. Wakati huo mbunge Isaya Ndango akiwa ameanza kutoa heshima kwa viongozi wakubwa ili aanze kutoa mapendekezo yake, ndio muda ambao kilisikika kishindo kikubwa sana na runinga ikaanza kuonyesha kiza humo ndani na chenga chenga. Haikuwa ni ndani ya ofisi tu hiyo pekee, bali nchi nzima, kwa kila ambaye alikuwa anaangalia moja kwa moja alikutana na hali ya aina hiyo. Hakukuwa na kilichokuwa kinaonekanika mbele zaidi ya kiza tu. Hatimaye kukawa hakuna kitu na signal zikawa zimegoma kabisa kusoma. Ndani ya ofisi hiyo kubwa, Derek alimgeukia bosi wake ambaye alikuwa amejawa na tabasamu la kutosha kwenye uso wake. Kazi nzuri Derek. Sikukosea kabisa kuweka kwenye hiyo nafasi. Unajua vijana mna kasumba kubwa moja. Mnapenda sana umaarufu na umaridadi hata kwa mambo ambayo mnaona kabisa kwamba hamna uwezo nayo. Sasa angalia kijana mdogo kama huyo anajiingiza kwenye mambo kama hayo ambayo tulikuwa tumempa mpaka nafasi ya kuweza kukaa nayo mbali kabisa, lakini anaona kwake inamfaa zaidi kuweza kupata umaarufu na uhodari mbele ya watu. Madhara yake ndo hayo, kaenda akiwa na ndoto zake kichwani. Hii inasikitisha sana kwa sababu kawaponza na wenzake. Haya mambo hayapaswi kabisa kuzungumzwa popote pale, hata kwa kutania tu, ni kosa kubwa sana. Kipi kinafuata bosi? Sasa kazi yako kubwa kwa sasa hivi, kwanza hakikisha kwamba unamtafuta mkewe na kumuua. Kwa maana kama alikuwa na taarifa nyingi, basi lazima hata mkewe pia kuna mambo ya siri ambayo atakuwa anayajua, hata kama sio sana, ila inaweza kuwa hatari. Huu ni msiba mkubwa sana kwenye historia ya nchi, hususan kufiwa na mtu mkubwa kama yule waziri mkuu. Hivyo kipindi hiki najua serikali haitaweza kabisa kutoa ulinzi kwa familia zote. Ni wakati mwafaka kabisa wawe kuweza kukamilisha kila kitu na kufuatilia kwa umakini kama kuna mtu ana taarifa au anaonekanika kuyafuatilia haya mambo na kumpoteza haraka sana. Hakikisha kwamba hakuna kosa hata moja ambalo linafanyika kwenye hili jambo, maana athari zake zitakuwa ni mbaya sana. Mwanamume huyo aliongea akiwa amemkazia macho yake kijana wake Derek. Sawa bosi, utekelezaji unaanza hivi ninavyotoka hapa. Utekelezaji mwema. Mwanaume huyo alikuwa na mwili wa haja alitoka nje baada ya kumalizana na bosi wake huyo ofisini. Jambo ambalo lilikuwa limefanyika liliwacha wananchi midomo wazi wasielewe ni jambo gani ambalo lilikuwa limeweza kutokea ndani ya bunge, kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana.
Watu walianza kupiga kelele kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba nchi imevamiwa na magaidi, huenda kuna jambo la hatari ambalo watu hao walikuwa wamelifanya, kama sio kuleta milipuko basi wamewateka viongozi hao wa nchi. Lakini kutokana na taarifa za watu wa karibu na eneo hilo pamoja na baadhi ya waandishi wa habari ambao walikuwa hapo nje kabisa ya jengo hilo la kisasa wakiwa wanasubiri wanasiasa watoke ili waweze kuwahoji, walitoa taarifa pamoja na video fupi za kudai kwamba jengo hilo lilikuwa limeteketea lote kwa moto mkubwa ambao ulikuwa umesababishwa na mlipuko mzito mno. Watu walikuwa wanapiga makelele huku kila mtu akiwa anazungumza yake ambayo aliyaona ni sahihi kabisa kwa wakati huo. Watu wengi walistaajabu, inawezekanaje eneo la muhimu ambalo linalindwa sana kama hilo kusababisha mlipuko mkubwa namna hiyo? Ni mtu gani ambaye alikuwa amefanikiwa kuweza kuingiza bomu kubwa sana na kuteketeza jengo hilo pasipo kujulikana? Lawama zote zikaongea kwenye vyombo vya usalama. Watu walitukana sana na kudai kwamba hakuna maana ya kuwa na vyombo vya usalama ambavyo haviwezi hata kunusa hatari kubwa kama hizo kwenye maeneo ya nchi kama hayo. Viongozi wa siasa wasiopungua 180 pamoja na wageni waalikwa wakiwemo wafanyabiashara walikuwa wamepoteza maisha kirahisi sana namna hiyo. Kivipi yani? Wananchi walibaki wakiwa wameduaa tu, kila mtu akiwa analia na lake, wengine wakiwa wanaanza kujutia kuzaliwa ndani ya Tanzania. Wanasiasa wa upinzani na chama tawala waliutumia mwanya huo kama uwanja wa nyumbani kwao kuweza kutamba na kudai kwamba wao ni wajuvi wa mambo, na ndio maana kila siku wamekuwa wakilia kwamba serikali iliyopo madarakani haiwafai kabisa na watu waiondoe kisha waweke wao, lakini wananchi wakawa hawaelewi. Sasa hayo ndio madhara yake, na huo ulikuwa ni mwanzo tu, maana mengi ya kutisha yalikuwa yanafuatia. Msiba mzito sana ulikuwa umelitokea taifa la Tanzania, msiba ambao hawakuelewa watatumia nini kuweza kusahau kwenye maisha ya Watanzania waliokuwa wengi, hususan wale ambao walikuwa wana mahusiano ya karibu na wapendwa wao ambao walikuwa wamekufa. Jambo la kusikitisha zaidi kilikuwa ni kifo cha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi. Ni kitu ambacho kilikuwa kimeongeza msisimuko wa msiba huo baada ya watu kupotelewa na moja kati ya watu ambao waliwapenda sana. Vikawa vilio visivyokuwa na majibu. Nani alikuwa anatakiwa kuweza kutoa majibu yake? Hapo ndipo lawama zote zilipokuwa zimesogezwa kwa mamlaka za ulinzi na usalama wa nchi. Watu walitokana na kudai kwamba jeshi la polisi hakuna kazi ambalo linafanya zaidi ya kula rushwa tu za watu wanyonge mtaani. Jeshi la nchi lilikuwa likila mapato ya nchi tu kwa kula pesa za bure, huku wakiwa wanalala tu na kuwaza ngono. Hata mkuu wa majeshi hakuonekanika kuwa na umuhimu wowote ule ndani ya nchi kwa wakati huo. Wengi walilaumu zaidi kuhusu taasisi nyeti za usalama wa taifa kwamba wao ndio ambao walikuwa wanatakiwa kuona viashiria vyote vya hatari ambavyo vinaweza kujitokeza ndani ya nchi. Sasa kama hawana huo uwezo, wanafanya kazi ipi labda? Mbona walikuwa wamejazana wengi sana ndani ya huo mji mkuu wa Dogma tulipo? Hapo ndipo baadhi ya watu wakajumlisha kwamba watu hao hawakuwa wakifanya kazi yao kama inavyotakiwa, bali walikuwa hapo kwa kulinda maslahi ya viongozi tu pekee, na hiyo ndio ulikuwa ni kazi yao. Watu walitukana sana taasisi hiyo nyeti na kuomba ivunjwe rasmi, maana hawana uwezo wa kutenda kazi. Wanaendekeza kupeana kazi kindugu, na ndio maana taasisi haina weredi wowote ule juu ya kazi hizo. Kila mtu aliongea lilo alikuwa linamfaa. Mengine yalikuwa ya kweli, ila mengine watu waliongea tu kwa sababu ya hisia za uchungu ambazo walikuwa nazo kwenye mioyo yao, ila haikuondoa ukweli kwamba Tanzania ilikuwa imeingia kwenye majonzi makubwa na vilio visivyokuwa na majibu. Nusu saa kabla ya bunge kuanza ndani ya jiji la Dar es Salaam, Calvin Jeyara alikuwa ndani ya ofisi yake asubuhi na mapema sana, akiwa na mawazo mengi sana ambayo alikuwa anamsumbua ubongo wake vilivyo. Alikuwa anakumbuka namna alivyokuwa amekutana na mke wa mzee Bale jana yake na kumwambia yale mambo kwamba mzee huyo alikuwa na mengi moyoni mwake ambayo alikuwa anatakiwa kuweza kuyaongea, lakini hakupata nafasi ya kuweza kuwasilisha baada ya kuuawa na watu ambao hawakuwa wakijulikana wanatoka wapi na walikuwa wakifanya kazi na nani. Akiwa kwenye hayo mawazo, simu ya mezani iliita kwa fujo sana. Alipokea taratibu bila wasiwasi. Bosi, kuna mgeni wako anahitaji kukuona sasa hivi. Ilisikika sauti ya binti wa mapokezi. Mwambie kwamba nipo busy, aje siku nyingine. Ni Mrs. William boss. What? Mlete haraka sana.
Alishtuka baada ya kusikia ni Mrs. William, mwanamke ambaye alikuwa ameahidi kumpatia mkataba wa tenda ya ujenzi ambao zilikuwa na mabilioni ya pesa. Japo alishangaa sana mwanamke huyo kuja hapo, kwa maana yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kwenda ofisini kwa mwanamke huyo. Mrs. Williams alikuwa ameingia na kuanza mazungumzo na mwanaume huyo ambapo walikubaliana kila kitu na kusaini mkataba huo. Mrs. Williams alitabasamu baada ya kukamilisha kila kitu, kisha akamuuliza Kevin JR, ulisema kuna kitu ambacho utaniandalia kwa msaada niliokupatia, ndio maana nimekuja mwenyewe kuja kuichukua hiyo zawadi yangu. Mwanaume alishangazwa na maneno ya mwanamke huyo ambaye alikuwa ndiye mkandarasi mkuu wa serikali aliyekuwa akifanya kazi kwa karibu zaidi na waziri wa ujenzi. Kevin JR kabla hajajibu chochote kile aligeuza macho yake kwenye runinga baada ya kuona bunge hilo lilikuwa linaanza na viongozi wakiwa wanatambulishwa na mheshimiwa naibu wa spika. Ni kama kuna kitu kilimshangaza hata yeye baada ya kusikia kwamba spika wa bunge hatakuwepo siku hiyo. Hatakuwepo sio shida sana, ila hiyo taarifa ilitakiwa kutolewa mapema. Utambulisho wa waziri mkuu ndio uliomfanya Mrs. William naye awe makini sana kwenye hiyo runinga, wakasahau hata hiyo zawadi ambayo walikuwa wakiongelea muda mfupi uliopita hapo. Hazikupita dakika mbili ndipo uliposikika mlipuko mkubwa na runinga hiyo ikaacha kuonesha kabisa. Mwanamke huyo alidondoka chini na kuzimia. Kevin JR alikuwa anashangazwa na lile tukio. Alipagawa na tukio jingine la mwanamke huyo kuweza kuzimia asijue nini tatizo mpaka mrembo huyo awe kwenye hiyo hali. Kevin JR akiwa kwenye hali hiyo ya mshangao ya kushangaa ni kwa namna gani mkandarasi huyo aliweza kupata hilo tatizo ghafla sana namna hiyo, akaamua kuchukua uamuzi wa kumbeba na kutoka naye ili awahi hospitali. Wafanyakazi wake wote ambao walikuwa wanamuona na Peter na mwanamke huyo walikuwa wanahisi labda huenda watu hao walikuwa ni wapenzi, ila hawakujali sana, kwa maana kila mtu alikuwa yupo kwenye majonzi makubwa juu ya lile jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Kevin JR aliendesha gari haraka sana, kwa dakika 20 tu alikuwa amefika kwenye mlango wa hospitali ambapo madaktari walimpokea mgonjwa na kumtaka yeye abaki nje, maana huko ndani hakuwa akiruhusiwa kuweza kuingia. Daktari mmoja wa kike alimwangalia mwanaume huyo na kumkonyeza huku akiwa anamminyia jicho moja. Kevin JR alimpuuza mrembo huyo maana hakumuona kama yupo serious. Watu hapo kwenye majonzi, anawaza mapenzi. Sema alitabasamu tu kama kumfariji na kumwambia kwamba wako pamoja, asijue kwamba mwenzake alikuwa anachukuliaje hilo tabasamu. Alikaa kwa muda dakika 10 mpaka pale simu yake ya mfukoni ilipokuwa imeanza kuita kwa fujo. Alitoa na kuiangalia, ilikuwa ni namba binafsi ambayo ilianzia na 03 mwanzoni. Aligeuka na kuangalia kila upande kisha akakimbilia chooni na kuhakikisha kwamba hakuna mtu, akafunga mlango. Na kusikiliza bosi, na kuhitaji haraka sana. Nipo nje nakuja. Alijibu na kuikata simu yake kwa haraka kisha akawa ametoka ndani ya iko choo. Alikuwa anahitaji kuwahi eneo ambalo mtu aliyesadikika kuwa ndo bosi wake alikuwa anamhitaji. Aliwaza kuhusu mgonjwa wake lakini hakuwa na namna, alikuwa yuko nje ya muda kabisa. Basi akamwaga daktari mmoja na kumpa maagizo kwamba kama daktari wanaomtibu mgonjwa wake kwenye chumba ambacho alielekeza wakimuhitaji, awaambie kwamba kaenda kuchukua mahitaji na angerudi kwa muda mchache ambao ulikuwa unakuja. Alitoka nje kabisa na kupanda kwenye gari yake, ila kabla hajaondoka akiwa anajiandaa kupandisha kioo cha gari alisita kwanza. Kusita kwake kulisababishwa naye kuona msafara magari, hivyo akatulia ili kujua ni mtu gani ambaye alikuwa anaingia pale muda ule. Kitu ambacho kilimchanganya na hakuelewa ni baada ya kumwona mke wa waziri mkuu akiwa amevimba macho kwa machozi ambayo alionekanika kuyatoa kwa muda mrefu bila kupumzika akiwa anaelekea ndani ya hospitali hiyo. Hakukuwa na tatizo la yeye kulia kwa sababu muda mchache uliokuwa umepita mumewe alikuwa ameuawa kwenye ule mlipuko ambao hata yeye mwenyewe mpaka muda huo hakuwa anaelewa ulitokeaje tokeaje. Ila kitu ambacho kilimchanganya sana ni mke wa mheshimiwa kuwepo hilo eneo kwa huo muda. Kama mwili wa mumewe haukuwa bado umepatikana kusema kwamba eti ulikuwa umeletwa kwenye hospitali hiyo na ndio maana alikuwa amefika. Sasa kama hata mwili wa mume wake haukuwepo, yeye alikuwa amefuata nini? Hakuelewa. Alitamani sana kama angeweza kupata jibu, ila kwa bahati mbaya sana alikuwa yupo nje ya muda. Alitoka hapo hospitali na kuanza kuitafuta njia ya Magomeni ambako alinyosha na njia ya Urafiki na kuenda kuishia zilipo nyumba za utumishi maeneo ya Shekilango karibu kabisa na Ubungo. Alisimamisha gari yake karibu na kituo cha mwendokasi na kuelekea ndani mpaka kwenye mlango mmoja ambao ulikuwa umefungwa kwa ndani, huku mbele yake akiwa anawaona watoto wakiwa wanacheza. Bado ilikuwa ni mapema sana. Baada ya kugonga mlango ukafunguliwa akawa ameingia ndani. Alishtuka baada ya kumkuta dada yake Tina yupo hapo tayari Hakuongea lolote lile bali alipotezea tu. Nadhani umeona kilichotokea. Mzee mwenye kitambi kikubwa kilichokubali pesa alimuuliza akiwa anageukia upande wa dirishani, dirisha lilokuwa limewekewa vitambaa vyeusi kiasi kwamba hakukuwa na uwezekano wa mtu wa nje kuweza kuona ndani au wa ndani kuona nje. Ndio, nimeona mara moja tu, ila mpaka sasa hivi sielewi kwa maana kuna mteja nilikuwa niko naye baada ya kushuhudia yale matokeo amezimia ghafla, hivyo ikanibidi nimwaishe hospitali. Ndipo ukawa umenipigia simu. Bunge limelipuliwa lote. Hakuna kitu kilichobaki kwenye hilo jengo. Hakuna mfupa wala dalili ya uwepo wa kitu chochote kile hapo kabla kwenye ile eneo. Kila kitu kimebakia majivu tu. Mzee huyo aliongea akiwa anamsogezea Kevin JR laptop ambayo ilikuwa imechukuliwa na kamera za siri za usalama ambazo zilikuwa ziko mbali na eneo hilo. Video hiyo ilikuwa inaonyesha namna jengo hilo lilivyokuwa limeshuka ndani ya dakika moja tu na kugeuka kuwa majivu. Usingeweza kabisa kuamini kwamba sehemu hiyo iliwahi kuwa hata na tofali. Palikuwa tambalale kabisa kabisa. Wakati kabla palikuwa na mjengo mmoja wa gharama isiyokuwa ya kawaida. Watu wangapi ambao walikuwa ndani? Kwa watu ambao tuna hesabu yao kwenye mifumo yetu, yaani viongozi pamoja na wageni waalikwa, jumla ni watu 199 ndio ambao walikuwa wamefia mle ndani. Ila bado hatujajua idadi kamili ya wafanyakazi wa lile jengo ambao lazima walikuwepo pale ni wangapi mpaka sasa hivi. Mzee huyo alimjibu kijana wake huku Tina akiwa ametulia. Ni wazi kabisa yeye hizo taarifa alikuwa nazo mapema. Inawezekanaje jambo kama hilo kutokea kirahisi sana sehemu kama hiyo? Yaani mtu anaingia na kutega bomu kubwa kiasi hicho na sisi hatujui kwamba tunalala sana au tumefeli wapi. Kevin JR aliongea kwa hasira sana huku akigonga meza kwa nguvu sana. Mwanaume huyu alikuwa ni jasusi wa taifa la Tanzania. Haya maisha alikuwa anaishi nyuma kabisa ya pazia ambapo waliokuwa wanamjua kwamba anaifanya hiyo kazi walikuwa ni watu wachache sana, akiwemo dada yake wa damu pamoja na bosi wake. Mr. Guram Leopard alikunja suti yake vyema. Huyu ndiye alikuwa ni kiongozi wa shirika la kijasusi ambalo lilikuwa linafahamika kama Tanzania Bureaucratic Security and Intelligence Services, yani TBSIS. Alimgeukia Calvin JR na kumwambia, kwa hili hatuna namna zaidi ya kuweza kuzibeba lawama za nchi nzima kwa huu uzembe wetu mkubwa ambao sidhani kabisa kama kuna mtu atakuwa tayari kuweza kutusamee kwa hili. Ila wakati tulikuwa tunazipokea hizi lawama, hatutaki kabisa kuweza kupata hata dakika moja ya kuweza kulala. Inatoka tuhakikishe kwamba kwa gharama yoyote ile tunajua ni nani yupo nyuma ya hili. Alitulia kidogo na kuendelea. Hakuna mtu wa kawaida ndani ya nchi ambaye anaweza kuingia kwenye geti la bunge au sehemu yoyote ile ya bunge akafanikiwa kuweza kupita akiwa hata na risasi tu, kwa ulinzi ambao tulikuwa tumeweka pale. Unataka kumaanisha nini mkuu? Kevin JR aliingilia kati ili aelewe kwamba mzee huyu alikuwa anamelenga kumaanisha kitu gani. Inamaanisha kwamba aliyefanya ile jambo ni mmoja kati ya kiongozi mkubwa sana serikalini. What? Kevin JR na Tina walijikuta wote wakiwa wanauliza kwa pamoja, wakiwa wamepigwa na butwaa isiyokuwa ya kawaida. Kama ile sehemu hawezi mtu wa kawaida kupita na kitu chochote kile hatarishi, kwa sababu ya ukaguzi mkali ambao huwaga tunaufanya kuanzia kwa mtu husika anayekuwa ameingia pamoja na gari yake kwa ujumla, tena kwa kutumia mitambo mikubwa sana ya kisasa. Sasa mnahisi kwamba inawezekana vipi mtu wa kawaida aweze kupitisha huo mzigo? Jibu ni kwamba haiwezekani. Hii inamaanisha kwamba mtu ambaye amehusika kuingiza hili bomu mle ndani ni kiongozi mkubwa, kwa sababu viongozi wengi wakubwa huwaga hawakaguliwi kabisa na hata magari yao hayakaguliwi kwenye geti la bunge. Ndivyo itifaki ya nchi ilivyo. Kwa maana hiyo, mtu ambaye aliingia na hilo bomu ambalo limeleta maafa alitumia gari ambayo alijua kabisa kwamba haiwezi kukaguliwa kwenye mageti yote ambayo magari yanapita. Mr. Guramu Leopard aliwaelekeza vijana wake kwamba ni kwa nini yeye alikuwa anawaka kabisa na kile ambacho alikuwa anakisema. Calvin alichoka mpaka akalazimika kukaa chini. Nafsi yake ilikuwa inaenda kwa nguvu sana, kila akiwa anawaza kwamba hawa viongozi ambao walikuwa wanapaswa kuweza kuwalinda wananchi ndio ambao wanafanya mambo ya ajabu namna hiyo. Bosi, Vipi kama kuna mtu labda kwa mahesabu yake tu akaamua kutumia gari ya kiongozi wa nchi kuweza kutekeleza hilo ili kujiweka mbali na hatia pale ambapo sheria itaamua kuweza kuchukua mkondo wake? Tina aliuliza akiwa anarudia rudia video ambayo ilikuwa inataka moyo kuweza kuiangalia mara mbili mbili. Hilo jambo haliwezekani kwa sababu gari zote za waheshimiwa kabla hawajapanda huwaga zinakaguliwa na mamlaka za ulinzi kila sehemu. Hivyo kila gari lazima ihakikiwe kama ipo salama ndipo kiongozi apande. Gari hizo huwaga zinafungwa vioo na hazisimami popote pale mpaka zinafika. Sasa huyo mtu atawekaje bomu kubwa lenye uwezo mkubwa sana namna hiyo? Mr. Gulam alimjibu Tina akimaanisha kwamba mawazo ya binti huyo hayakuwa sahihi hata kidogo. Kuna kiongozi alikuwa ameingia na hilo bomu likiwa lipo kwenye begi lake kiasi kwamba hata walivyokuwa wanakagua haya magari wasingeona chochote kile. Na kwa bahati iliyokuwa mbaya huwezi kabisa kukagua begi la kiongozi mkubwa, labda mpaka kuwe kuna ruhusa maalum kutoka kwa bosi wako. Kevin Jeyala aliongezea maelezo huku akisimama ili dada yake aelewe. Alipunguza koti kwenye mwili wake, hakuwa na muda wa kupoteza wala kulala kwa sasa. Ilitakiwa muhusika ajulikane ni nani hasa. Natakiwa kwenda huko. Kevin Jeyala aliongea akiwa anamwangalia kiongozi wake usoni. Hapana. Alikataliwa, kitu ambacho hata mwenyewe kilimshtua sana. Kwa nini? Dogma tulipo, anaenda Tina. Wewe kuna kazi mbili ambazo nataka nikupe. Bosi, anaendaje Tina sehemu hiyo na mimi nikiwa nipo? Huoni kama ni hatari sana? Hatujui mpaka sasa hivi watu hawa wana mahesabu ya kufanya nini na wapi. Sasa tunamtuma vipi Tina? Kevin Jeyala aliongea na kulalamika huku akiwa anamwangalia dada yake kwa hasira sana. Hakutaka dada yake aingie kwenye hatari ambayo mpaka wakati huo hawakujua inatokea wapi. Tina, nahitaji ripoti haraka sana, unaweza kwenda. Bosi huyo alimpa maagizo Tina kwamba amri yake haitabadilishwa. Tina alimkonyeza mdogo wake huku akiwa anamcheka na kumsanifu. Dada mtu aliona kwamba mdogo wake bado hajawa imara sana. Yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kujijali na sio kuanza kumjali dada yake mwenye uwezo mkubwa kuliko yeye. Ndio sababu alikuwa amefurahi baada ya kiongozi wao kuweza kufanya maamuzi yao ya mwisho. Kazi yake ya kwanza ni kumlinda mtoto wa waziri mkuu. Ila kabla hujaanza haya majukumu, inatakiwa leo usiku wewe umeshafika ndani ya jimbo la damu inayoishi huko Lindi, ambako alikuwa anaongoza mbunge Isaya Ndango. Mzee huyo aliongea huku akiwa anaiweka picha chini ya mwanamke ambaye Calvin Jeyara alitakiwa kumlinda kwa nguvu zake zote. Kitu cha kushangaza ilikuwa ni picha ya Mrs. William, yule mkandarasi mkuu wa serikali ambaye yeye mwenyewe alikuwa ametoka kumpeleka hospitali muda sio mrefu. Alibaki na mshangao ambao macho yake ni kama vile yalikuwa anauliza maswali kwamba hiki ni nini mkuu? Huyo ndo mtoto wa mheshimiwa waziri mkuu na ndiye mtoto wa pekee kabisa kwenye hiyo familia. Jina lake anaitwa Sarafina William, ila jina maarufu ni Mrs. William. Na kwa bahati iliyo mbaya watu wengi hawajui kama huyo ni mtoto wa waziri mkuu, hivyo msiba baba yake utamfanya ajulikane, kitu ambacho kitakuwa ni hatari sana kwa maisha yake. Maelezo ya Guram Leopard sasa yalimpa jibu kwamba ndio maana alimuona mke wa waziri mkuu pale hospitali. Kumbe alikuwa na mwai mwanae wa pekee. Alichoka unaambiwa. Kevin JR akiwa ndani ya huo mshangao wa kustajabisha mwanamke huyo kuwa mtoto wa waziri mkuu, Guram Leopard alimshtua kidogo baada ya kuguna kwa sauti ikamfanya akae sawa kwa mara nyingine ili kumsikiliza bosi wake. Kevin JR, inatakiwa uelewe kitu kimoja. Kwa sababu mimi nakuamini sana wewe pamoja na dada yako tu. Basi hakuna mtu mwingine yote ambaye mimi namuamini zaidi, na ndio maana nimeamua kuwaita kwa siri sana na kuwapatia hii kazi nyie hapo. Mzee Guram aliongea kitu ambacho kidogo kilimshangaza Calvin. Bosi, sijakuelewa. Unamaanisha nini kusema kwamba unatuamini sisi tu? Ina maana kama vijana wako wengine huamini ingali wewe ndio kiongozi wa shirika hili? Huoni kama nafanya vibaya kutokuamini vijana wengine ambao inatakiwa tushirikiane kabisa kudumisha ulinzi wa taifa hili? Nisikize kwa umakini sana bwana mdogo. Una miaka 25 tu pekee. Unatakiwa kujiuliza sana kwamba ni kwa nini nasema na kuamini na dada yako tu pekee. Mimi ni kiongozi wa juu zaidi ambaye natakiwa kila kitu kukiamua mimi kuhusu shirika hili, lakini pia mimi ndiye ambaye natakiwa kuweza kujua kwamba ni nani na nani ambao wanafaa kwa kazi fulani. Hili jambo limeharibiwa na kitu kinaitwa siasa.
Siasa imeua kabisa misingi ya kazi na kuifanya ianze kufanyika kiselasela tu kuliko weledi. Hii nafasi yangu kwa walio nje wengi wanaitamani sana kwa sababu tu kitu cha kwanza kabisa wanachokuwa nakiwaza ni pesa. Ni kweli unakuwa na pesa, lakini majukumu yaliyopo ni magumu kuliko hata hiyo pesa, hususan kwa mtu ambaye una misimamo na kazi yako na unataka kuitekeleza kwa weledi mkubwa. Hata kama ikija kutokea siku sipo kwa bahati mbaya, unatakiwa kuweza kuyaelewa haya mambo. Viongozi wengi wakubwa ndio wanaovunja utaratibu wa kazi kwa sababu ya kutaka ndugu zao waajiliwe bila kujali kama taasisi inahitaji watu makini na sio ndugu. Hapo ndipo tunaanza kupata watu wa hovyo ndani ya taasisi ambao wengi wanakuja kama vibaraka wa kulinda maslahi ya watu wao tu na sio kitu kingine. Hiyo ndo sababu nasema kwamba simuamini mtu yoyote mwingine zaidi ya wewe na dadako. Hivi kwa mfano wewe hapo, rais anakupigia simu kwamba ana ndugu yake, anaona kabisa kwamba anafaa kwenye idara na anataka umchukue. Utagoma? Ukigoma anakutishia kufuta kazi na kubambikia kesi au kuizuru familia yako. Hivyo inafika hatua unakuwa hauna namna zaidi ya kuweza kukubaliana naye tu kwa kile ambacho anakuwa anakitaka. Je, hao ndio watu ambao unaweza ukawaamini na kufanya nao kazi hata kama umewafunza? Jibu ni hapana. Sio kila jasusi ni mtu makini kufanya hizi kazi. Waga tunaangalia vitu vingi sana, hasa pale ambapo inakuwa inahitajika apatikane mtu wa kwenda kufanya kazi za muhimu kama hizi. Kuna watu nyewe mnafanya kazi mkizani kama mko pamoja, huku yeye akiwa anawarudisha hatua 10 nyuma kwenye kila kazi ili kuweza kuleta maslahi yake. Lakini licha ya mimi kuweza kuamini sana nyinyi wawili, ila pia unatakiwa kuelewa kwamba wewe ndiye sira yangu ambayo ninaitegemea sana kwenye kila jambo gumu kama hili linapokuwa linatokea hapa nchini. Guram Leopard alitulia kwanza, huku kijana huyo akiwa ametulia kwa umakini sana namsikiliza, alikuwa kidogo na kuendelea. Naam, Mzee Guram anatema madini msikilizaji, na kumhakikishia kwamba kijana Kevin JR na dadake ndo watu pekee wanaoaminika katika idara nzima ya usalama wa taifa. Ilikuwaje ikawaje? Tuweke nukta katika sehemu ya pili, tutapata kujua kwa uzuri sana ndani ya sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Document namba 72. Hiyo document namba 72 na kitu gani? Bado hatujapata kujua inatokea upande gani na inasababisha kitu gani. Lakini kama kutulia, tutapata kujua kwa uzuri kabisa. Huu ulikuwa ni mwanzo, tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Kevin JR akapewa kazi ya kumlinda mtoto wa waziri mkuu ambaye ni yule Mrs. Williams. Na yule bibia tumeanza kumshtukia ni kama anahitaji kitu kutoka kwa huyu mtaalamu. Kwanza kampa tenda, inaonekana kama gumashi. Alafu kuna zawadi anaitaka. Alafu akashindwa kusubiri mpaka jamaa aende ofisini kwenda kusaini mkataba, yeye kampelekea. Lakini akiwa hapo ndo yametokea aliyotokea mpaka anafikisha hospitali. Jamaa anashangaa mke wa waziri mkuu anafika mara. Kumbuka mke wa waziri mkuu yupo kwenye target ya mtu fulani kule, anatakiwa kuangamizwa ili kama kuna jambo lolote kaachiwa na waziri mkuu basi libaki kuwa siri. Sawa. Je, atapona? Lakini pia akamwambia kwamba kabla ya hayo unatakiwa uwahi katika jimbo alikokuwa anaongoza Isaya. Nadhani kule atokapo mke wake, naye pia yupo kwenye target za kuuawa. Nini kitakachotokea? Kazi amepewa mtaalamu anayeaminiwa kuliko wataalamu wote ndani ya usalama wa taifa, Kevin JR. Kwa nini aaminiwe yeye? Endelea kubaki na mimi katika simu yetu, tutakujuza mambo yanazidi kunoga, simulizi ya mapigano, upelelezi na mambo ya kutisha, ujasusi na kila kitu. Hapa ndo mahali pake. Fabian Babuya, mtaalamu wa hizi kazi. Kama hujapata kazi yake nyingine, basi sikiliza Innocent Killer, ulimwengu wa watu wabaya, nataka kufa hakimu. Sawa. Gereza la Hazwa, na leo hii tuko na simulizi document namba 72. Tunaendelea kupata burudani ya kufa na mtu, lakini pia elimu ya kutosha. Ni pamoja katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea zaidi. Siao.